Habari na uhali gani mtazamaji ambao unaungana nami kila wakati tukiwa tuko ndani ya studio za Wasamalia. Hiki ni kipindi cha mikimbizano viwanjani, lakini hapa huko kwenye uwanja wa Wasamalia Media tukiwa tunakuletea mambo kadhaa yaliyotokea hapo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini sitakuwa peke yangu siku ya leo, tutakuwa na maripota wetu walioko huko kwenye viwanja vya Mwembe Yanga na Mabanda Umiza yaliyoko hapa mkoa wa Dar es Salaam. Wamekuwa kinara sasa wakiwa wanaongoza kundi, wamepata chance kubwa sana na chance yao wameweza kuitumia vizuri sana na barabara kwenye soka. Tukitazama Kibu Denis anazidi kung'aa kwa kasi sana, anazidi kung'aa na kuonekana kwamba sasa ni mfungaji bora kwenye hili kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Ateba leo kaweza kutingisha nyavu dakika ya 78, nyavu zimetingishika. Nyavu zimetingishika. E bwana mwanamichezo, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Wasamalia Media. Wasamalia Media ni chaneli pendo kabisa, hasa kwenye michezo na kukuletea magoli yale ya chap chap. Yaani goli likiingia tu basi ukiingia Wasamalia ni haraka sana unalipata. Nani aliyofunga na nani aliyokosa kosa na nani aliyopoteza mchezo kwa siku hiyo kwenye mirindimo ya viwanja vyetu vya hapa nchini Tanzania na East Africa kiujumla. Mchezo wa leo bwana ulikuwa ni mchezo wa kinyonge sana. Kipindi dakika ya kwanza inaanza, wachezaji wakicheki kwenye majukwaa yao ambao siku zote wakiwa wamezoea kuwaona mashabiki. Na tukitazama shabiki ni mchezaji wa 12. Ni mchezaji wa 12 of course, nadhani kila mtu anafahamu hilo. Kwa hiyo leo kikosi cha Simba kimeingia kinyonge sana kwenye uwanja wakiona majukwaa meupe tofauti na jana. Wenzetu wa klabu ya Young Africans baada ya kupoteza mchezo wa jana na kukosa pointi 3 wameweza kurudi nyumbani kinyonge na majonzi makubwa. Lakini Simba mnyama amekuja sasa kuiwakilisha nchi katika siku ya leo kuongoza kundi. Ina maana mchezo wa robo fainali sasa, mnyama atakapoingia kwenye mchezo huo, yeye kwanza ataanza ugenini, alafu baada ya hapo anakuja kumaliza nyumbani, kwa sababu tayari amekuwa mkubwa na kawakalia watu pale juu ya kinara. Simba Sports Club ni kiukweli kikosi ambacho kimeweza kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania kiujumla, na tusilete tu ushabiki, kikubwa tuweze kusapotiana hasa kwenye majukumu haya ya kuiwakilisha nchi, kwa sababu unapocheza ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini ligi ya shirikisho barani Afrika, tambua kwamba tunaiwakilisha nchi. Kwa hiyo si haba Simba kutuwakilishia nchi yetu ya Tanzania na kuonekana kwamba tuna wachezaji bora ambao wanatoka nchi ya Tanzania. Makofi kwake kwa David ya kocha wa Simba, lakini pia makofi kwake na hongera zake nyingi sana tajiri mwekezaji mkubwa Mo Dewji. Hebu kwanza tukatazame kwenye vibanda umiza nini kilichotokea huko, lakini hasa kwenye viwanja vya Mwembe Yanga, nikimuona semaji la CAF bwana Hemedi Ali alivyokuwa anaruka na yani kachanganyikiwa, haamini macho yake kama angekuja kuongoza kundi ligi ya shirikisho barani Afrika. Tukamtazame huko Mwembe Yanga na mashabiki wake wakiwa sasa wapo kwenye uwanja wa Mwembe Yanga. Uwanja wa Mwembe Yanga umetapika kwelikweli kwa mashabiki wa Simba umetapika kwelikweli tu. Tukatazame alafu tena tutarudi kwa mara nyingine. Ingawa Hemedi Ali baada ya kuzungumza naye kabla ya mchezo haujaanza, kiukweli amesikitika sana kwa yeye kama semaji la CAF kuzuiwa Kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa. Yeye alichosema kwamba hakukuwa na sababu yeye kuzuia, kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa katika klabu yetu ya Simba, kwa sababu yeye ndio msemaji, yeye ndio meneja habari wa Simba Sport Club. Twende sasa kwenye viwanja vya Mwembe Yanga tukaangalie wana Simba jinsi walivyotapika, lakini pia tutakupeleka moja kwa moja ukaangalia kwenye vibanda umiza, kuna watu wamevunja mpaka TV kwa furaha kubwa walioipata, sababu tu ya kuongoza kundi kukaa pale kwenye kinara. Ukitazama huku kwenye ligi NMBC hapa Tanzania, kiukweli Simba mpaka sasa hivi wanaongoza, wamepishana pointi moja na Young Africans. Huko pia tutajuzana nini ambacho kitakachoendelea kwenye hizi studio za Wasamalia. Twende Mwembe Yanga sasa tukaangalie mashabiki namna gani walivyokuwa wamejazana na kutapika. Yaani Mwembe Yanga yote barabara zimefungwa kwa ajili ya mashabiki wa Simba. Kiukweli mashabiki wa Simba hongereni sana kwa kuweza kuthamini na kuijali na kuipush klabu yenu ya Simba Sports Club ikiwa chini ya mwekezaji Mo Dewji, lakini ndani ya mwenyekiti wetu Mangungu. Asanteni, twendeni sasa Mwembe Yanga tukaangalie michezo, mashabiki walivyokuwa, wasanii mbalimbali, waimba singeli, tukupeleke huko Samaria. Langu jina Mandela Hadison Chimwaga, tukutane kwenye kipindi kijacho.
Is injured, yeah? Amepata majeraha au ameumia. Kiingereza kiko sawa hapo jamani, manake Mwamba wa Malila